Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Naam, hapa ni bungeni Dodoma na nipo na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, wizara yetu hii. Kwanza kabla tujaongea mambo mengi, Mheshimiwa, bunge linaendelea na hoja zinazojadiliwa sasa hivi ni hotuba ya Mheshimiwa Rais ikionyesha mwelekeo wa serikali yake miaka 5 ijayo. Michango ya wabunge na bunge linavyoenda, wewe kwanza mtazamo wako ni upi kwenye shughuli zinazoendelea sasa?
Wabunge wetu wameonyesha kuwa wako very matured na wana ubunifu wa hali ya juu, wako smart. Tutapata mchango mzuri sana juu ya ujenzi wa taifa letu.
Sasa Mheshimiwa, pamoja na hayo, bila shaka hotuba ya Mheshimiwa Rais imegusa mengi kwenye upande wa sanaa, utamaduni na michezo. Aligusia mengi ikiwemo masuala ya timu ya taifa, akagusia pia vilabu vyetu na wasanii au wasanii kuingia kwenye mfumo ulio rasmi. Wewe tamaa yako, wabunge watoe maoni kwa kiasi gani ili kuboresha na kufikia adhma ya matamanio ya Mheshimiwa Rais?
Matamanio kama ulivyosema ya Mheshimiwa Rais ni kuona tunafanikiwa kwenye nyanja hizi mbili muhimu. Eneo la michezo, eneo kama vile Taifa Stars. Mkakati wetu na ndio matakwa na maono ya Mheshimiwa Rais ni kuona taifa linapata hadhi yake kikanda na kimataifa kwa ujumla wake, na uwezo huo upo. Kwa hivyo ninatamani kuona wabunge wanaendelea kutupa michango yao ya namna ya kufika katika lengo hilo, na uwezekano huo upo kwa sababu tuna vipaji vingi katika taifa letu, na mkakati wetu ni kuhakikisha kuwa vile vipaji vyote vilivyoko mikoani viweze kuonekana, vile vipaji vyote. Zamani tulikuwa na timu mpaka za mashirika, basi mashirika nayo vile vile yaingie yenye uwezo. Lakini mkakati wa kupata kuibua na kulea vipaji, kuibua na kulea vipaji kuanzia katika ngazi ya mashule, shule za msingi, shule za sekondari, na kuwa na walimu wa kutosha. Vyuo vyetu vya walimu viweze kuwa na courses za walimu wa michezo pia vile vile, wawe wa kutosha, tuweze kuwasambaza katika shule zote nchini, hata kama si zote moja kwa moja, lakini zile ambazo tutakuwa tumezitenga kwa ajili ya shughuli hii ya uibuaji na ueleaji wa vipaji. Kwa hivyo haya ndio mawazo na namna ya uendeshaji wa shughuli yenyewe ya michezo tunayoyatarajia, na naamini kwa sababu wengi katika wabunge walioko humu ndani ni wana michezo na wanapenda michezo na wanatamani kuona taifa letu linapiga hatua mbele kwenye michezo. Haya ndio tunayoenda kuyapata na sisi serikali tunayachukua na kuyafanyia kazi. Lakini katika swala la sanaa pia vile vile ni haki za wasanii. Dunia ya leo ni dunia ya teknolojia. Wasanii wetu, wabunge walio wengi wanafahamu music inapigwa sasa hivi sio tu katika television na radio, huko tunakwenda vizuri na tunadhibiti, lakini vile vile kwenye mitandao. Kwa hivyo lengo na dhamira ni kuhakikisha kwamba kila fursa inayokwenda sambamba na teknolojia tunaitumia ili kwamba wasanii wetu wapate haki zao. Ikiwa music yetu ya Mtanzania imepigwa hata katika nchi zingine duniani, basi haki yao iweze kupatikana. Ndio.
Mheshimiwa, mmoja kati ya kitu ambacho pengine sisi tunakiona ni kuna ujumbe unatumwa na Mheshimiwa Rais. Mara nyingi anapokuwa kwenye ziara zake, akiona kuna watu wamechora picha, huwa anachukua picha zile na kuzinunua. Kwenye sekta ya uchoraji na ufinyanzi na hata wachonga vinyago, wengi wanaona ni kama eneo ambalo limesahaulika hivi. Nini mikakati yenu kama wizara kuhakikisha hawa nao wanapata fursa ya kufaidi kile wanachokibuni?
Tuna mambo mawili hapa ambayo tumeyatazama. Jambo la kwanza, tuna maboresho ya sheria na kanuni zetu. Kuna kitu tunaita ile sales right, haki ya muuzaji. Unajua watu mara nyingi wakishanunua kile kinyago, kwa mfano hapa amekinunua shilingi 100,000, anakwenda au picha amenunua shilingi 100,000, akienda yeye huko mbele, tuseme Ulaya, anaweza akauza zaidi ya bei hiyo, labda milioni 1 ama vipi. Na yule anaweza kaenda naye pia vile vile akaenda kukiuza. Unaweza kukuta kinaenda kuuzwa katika mnada mamilioni ya pesa. Kwa hivyo tunatengeneza mfumo wa kutengeneza haki ya kumlinda yule mzalishaji wa mwanzo ama ni muuzaji wa mwanzo. Hii tunaitengenezea utaratibu wake. Lakini unafahamu pia vile vile wachongaji kwa mfano na wafanyabiashara ya vinyago wana eneo pale Mwenge. Lile ni kwa ajili ya wale wabunifu wale wachongaji pale Mwenge. Kwa hivyo lile tunataka tuliboreshe, tulifanye kuwa ni eneo ambalo ukweli kabisa kwamba dunia inajua na dunia ijue kwamba ukitaka kupata kinyago kizuri ambacho kitapendezesha na chenye ujumbe mzuri utapata mahala hapa. Kwa hiyo hii ni katika ile mikakati yetu ya kulinda haki za wabunifu wetu na haki za wauzaji wa sanaa yetu.
Kwa hiyo hiyo pia inaenda mpaka kwa wachoraji maana yake.
Ndio, hii ni kitu ambayo hii ni kitu kimoja. Hichi ni kitu kimoja.
Sawa sawa.
Ndio.
Pengine Mheshimiwa Waziri, nashukuru sana kwa majibu mazuri hayo na umeongea jambo zuri. Tunaona Mheshimiwa Rais ananunua hizo picha kama tulivyosema, lakini pia huwa tunaona hata akija kiongozi mkubwa hapa huwa anapewa zawadi ya kinyago, ishara ya kuonesha sanaa iliyopo Tanzania. Asante sana. Lakini wakati fulani kulikuwa kuna watu wameanzisha mifumo maalum ya kuwatambua kama hawa wachonga vinyago, watu kama TASIP na kadhalika. Unadhani unaweza kutafuta namna yoyote ya kukaa na watu hawa ili kuchukua mawazo yao ama kushirikiana nao kuweza kuboresha hayo unayosema?
Mheshimiwa Rais anaposema jambo anafikisha ujumbe mkubwa sana. Ana draw hata attention. Anaponunua zile anatuambia Watanzania tununue vitu vya watu wetu, vitu vyetu, tusibabaike na mambo ya watu wengine. Kwa hivyo ile ni message kubwa ambayo kwa mtu mwenye ufahamu anaelewa nini kusudio. Mtu mwingine ana uwezo anaenda kununua picha ya mzungu fulani hivi, yani amekaa hivi. Kumbe sisi tuna vya kwetu ambavyo ni vizuri zaidi kuliko hata hivyo. Kwa hivyo mimi binafsi namshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa utamaduni ule ambao kwamba anaujenga katika taifa letu la Watanzania waweze kuunga mkono ubunifu na sanaa za vijana wao.
Sawa sawa.
Na hili la kuwatambua ni moja katika kazi ambayo tunaifanya hivi sasa. Toka tumeanza sasa hivi tuna muda wa kama mwezi mmoja na nusu, tunakimbilia miezi miwili. Moja ya kazi kubwa ni kukimbia haraka kuwafikia vyama na wale wote wanaohusika na masuala ya sanaa na michezo, kukaa nao, kukusanya maoni yao, kuangalia kile wanachokiwaza, ili sasa tuweze kwenda sambamba na hii mikakati yetu ambayo tunaipanga ya kuboresha tasnia hizi za sanaa na michezo.
Bila shaka pia tuwaalike TASIP, hao ndio ambao nimesema walikuwa na mawazo wakati fulani, pengine wanaweza kaja kwako muweze kuona namna ya kufanya.
Bila shaka ni jambo jema na ndio matarajio yetu hasa yani. Ndio.
Tamasha la Serengeti Music Festival, hebu waambie Watanzania na uwaalike hapa Dodoma.
Yes. Ninawakaribisha Watanzania wanaonitazama na wengine watakao kuwa karibu katika eneo hili la Dodoma katika tamasha kubwa la Serengeti Dodoma Festival. Watakuwepo wasanii wa kizazi kipya, wale ambao kwamba walivuma miaka mingi iliyopita, lakini na hawa wapya. Tunawakaribisha. Tumefanya hili jambo makusudi ni katika kuwaleta Watanzania pamoja. Lengo na dhamira yetu ni kuona tunaendelea kulea na kukuza vipaji zaidi. Na hii ni mwanzo, lakini imani yangu ni kwamba tutaendelea hata kuishirikisha na sekta binafsi huku mbele, ili kusudi tuweze kutanua wigo zaidi wa kufanya jambo hili kwa mapana. Tutakuwa na matamasha mengi, tutatoa tuzo nyingi, ambapo yawezekana tukatumia zaidi mlango wa sekta binafsi ili kusudi kuweza kupromote kazi za vijana wetu, kupromote kazi za wasanii wetu wa fani zote, kwa lengo lile la kukuza vipaji na kukuza uchumi wetu.
Sawa sawa.
Ndio.
Mheshimiwa, asante sana bwana na kikao chema.
Asante sana. Shukrani, asante sana.
Endelea kutuwakilisha vizuri.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Sawa sawa. Ndio, Mheshimiwa Ulega akizungumza nasi hapa bungeni Dodoma. Huyu ni naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Mimi naitwa Lambert na hapa ni bungeni Dodoma.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.